Karibuni kwa YouTube channel yangu. Leo tutaongelea kuhusu madhabau. I'll do a short video about altars. So madhabau tukiangalia kitabu cha Hesabu 23 verse 1 inasema Balaam akamwambia Balak, "Nijengee hapa madhabau saba na uniwekee fahali saba na beberu saba." Kabla tuendelee, tunaona kwamba you can be one but uko na multiple altars. Zimetengenezwa wakati mmoja na kafara imetolewa tofauti. That's why unapata mtu uko na multiple spiritual spouses, uko na shida tofauti tofauti, uko na mapepo tofauti tofauti wa magonjwa, wa maskini, lakini they are reporting to different, they are answering to different altars. Zinaweza kuwa zinatoka kwa madhabahu mamoja, shida zako zinaweza kuwa zinatoka kwa multiple altars. Kwa maanake altars ni mahali pale wachawi wanapatana, mapepo, majoka, it's where they do their sacrifice, wanatoa laana zao za kichawi. Balaam anamwambia Balak, "Najua kila umlaanie amelaaniwa na kila unayembariki amebarikiwa." So kunaona kuna baraka za kichawi. Unaenda kwa mchawi, you sell your soul, unatoka na baraka ya gari. Ama mchawi wakifanya chanting yao wanatoa laana za kichawi. Zile laana za kichawi zinabebwa na mapepo, zinakuja zinaingia kwako kama umaskini, zinakuja zinaingia kwako kama magonjwa. Umeona? Alafu Balak alifanya hivyo mara tatu. Alibeka madhabau saba three times. So unaweza kuwa umevunja madhabau za kwanza, lakini unajengewa mengine mapya, unajengewa mengine mapya. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, unajengewa madhabau mapya. So unapokuwa unavunja madhabau, si ya ukoo tu, ni vizuri kusema madhabau yaliyo na jina yangu. Kuna madhabau yote unasema nachukua mamlaka na yakusanya madhabau yaliyo na jina yangu. Madhabau mengine hayavunjiki. Madhabahu mengine hayavunjiki kwa sababu umewapiga sana wachawi, umepiga makuhani wa madhabahu, umewasambaratisha, wanakuachia. The Bible says Mungu badilisha nia za wafalme. Wale wafalme wa giza wanabadilisha nia ya kukuumiza wewe, lakini wanasekiwa madhabahu yao. So unataja kabisa madhabahu yote yaliyo na jina yangu na yasambaratisha. Nakumbuka unapiga mpaka lile wazo lao la kutaka kujenga madhabahu mengine. The Bible says fikra, tunavunja fikra la kanuni, zile kanuni na mikakati wanazotaka kupanga kutengeneza madhabahu mapya juu yako. Sambaratisha pia madhabahu. Sema nachukua mamlaka, navunja fikra zao za kutaka kunijengea madhabahu, na haribu kwa damu ya mwanakondoo, navunja atakayetoa wazo, navunja atakaye facilitate, na pasua kwa damu ya Yesu, na haribu by the blood of Jesus. Unavunja kanuni, unavunja madhabahu. Ndio maana ni jambo la muhimu sana ni kuendelea kuomba, kuomba kila siku. Unapoomba kumbuka kuvunja madhabahu, kumbuka kupiga wakala wa madhabahu, kumbuka kusambaratisha vikao kwenye madhabahu, kumbuka kuharibu kanuni na fikra zao za kujenga madhabahu mapya, kumbuka kuwateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Piga wachawi proper, vunja wachawi proper, teketeza by the blood of Jesus. Usiwache hata madhabahu. Kila siku unapoomba, vunja, haribu, jitenge na madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Na